Pride.
Ndio inakuwa inapendeza zaidi.
Kijana wangu Zimwi anaumwa sana, anaumwa, yani anaumwa. Zimwi ni mtoto wangu ambayo pekee ambaye ndio nayemtegemea katika maisha yangu, ananisaidia kwa hali na mali. Mama kala nini, mama yuko vipi, mama anaumwa nini. Leo Zimwi huu toka mwaka jana yuko kitandani. Nimehangaika naye hospitali kote za serikali, wakamsaidia saidia mara labda nani labda TB au ukimwi, yote pima pima vitu vyote havikuonekana, labda imejificha TB apimwe, TB haikuonekana. Baada ya kuja kujulikana, ikaonekana kuwa ana moyo umetanua mkubwa. Kwa hiyo ikawa nahangaika naye, halali mchana wala usiku, kulala kwetu nje, tukitoka nje uwani, uwani barazani, si usiku si mchana. Zimwi leo anachokikila anakijua mwenyewe. Kwa hiyo tumeenda hospitali, ikabidi kuanziwa dawa, kwenda kupima tena, akaonekana moyo umetanua sana, ikabidi nimerudi hapa nyumbani, sina matumizi, sina hela ya kusema labda kumsaidia Zimwi au na biashara au na kazi hakuna. Leo kijana wangu yuko kitandani amelala, nitasaidiwa vipi? Au yeye nitamsaidia vipi? Mimi nachoomba kikubwa mno, vijana wangu wa Tanzania wote,
Zimwi ni mtoto wako wangapi?
mtoto wangu wa tano nimemzaa na 85. Nimemzaa 85 mwezi wa 11, nimemzaa muda huo. Kweli nashukuru Zimwi alipopata kidogo angalau, namshukuru ananitunza. Yaani mpaka kuwa kitandani hapa sina jinsi, mzazi najikaza tu. Dume langu linateketea, dume langu linateseka. Kwa hiyo ninachoomba mimi kikubwa mno, Watanzania, wasanii, serikali yote imwangalie Zimwi, imsaidie. Mama Samia mwenyewe amsaidie kijana wake. Kijana bado mdogo, ana miaka 32 tu huyo. Lakini sina uwezo. Nimeona serikali imsaidie, wananchi wamsaidie wote. Mimi sasa hivi ina maana kama hivi ameshapata dawa, dawa na amekunywa, amelainika, amechokeana, vidonge vinamlewesha. Ina maana yeye apate unga wa uji. Sasa leo sina unga wa uji, sina hela cha kusema labda nimchemshie kiasi, hakuna, nafanyaje? Kwa hiyo mimi nachoomba, natoa shukrani, mnisaidie kwa hilo vijana wangu. Ninaomba wananchi wote, serikali yote, Mama Samia mwenyewe wamsaidie kijana wangu Zimwi, anateseka, maradhi ya moyo ni mabaya mno.
Lakini pia una neno lolote labda kwa yule ambaye alimsaidia Zimwi jana kwenda hospitali kupata vipimo, ambaye anaitwa Steve Nyerere?
Ehe, yeye ndiyo maana nilisahau hapo jina kutaja kwa sababu na tena mdomo wangu paka unanasanasa tena na ndio maana naweka pembeni domo. Jana nimefuturu baada ya maji nimelala hivyo hivyo, nimejomba toka juzi imejazana, riski ndani hakuna, ikabidi ninyomba. Basi ndio maana naweka mdomo pembeni, mdomo unatoa shombo. Maana mimi mwenyewe najisikia shombo. Je, unavyoongea na mtu ina maana avumilie tu. Steven, jina lingine nani?
Nyerere.
Steven Nyerere, namshukuru sana na sana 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 sana. Ndio ametoa ufafanuzi, amekuja kumchukua asubuhi kutoa taarifa, ajechukuliwa Zimwi apelekwe hospitali kwenda kwa huduma zaidi. Na mwingine anaitwa Abduli. Hao watu wawili hao. Tena Steven ndo zaidi. Namuombea dua Mwenyezi Mungu amjalie azidi kumsaidia kijana wake na mimi mama yake. Mama ni wa wote nyinyi, wote wa Tanzania ni mama yenu. Naomba Steve, naomba kwa msaada unayemsaidia ndugu yako, kijana wako, msanii wako, Mwenyezi Mungu akujalie, akupe imani moja kwa moja umsaidie Zimwi. Utapomsaidia Zimwi na mimi nitafanikiwa. Kwa shauri nini? Utapomletea kilo ya unga Zimwi ndio anakula mimi muuguzaji. Utapomletea kilo ya sukari ndio analetewa nakula mimi mama yenu. Kwa hiyo naomba msaada, naomba Mwenyezi Mungu akujalie mwanangu kwa msaada uliotumia kwa kijana wako, msanii wako Zimwi. Ayubu Hamisi Chingwalu.
Sawa, mtazamaji wa Global TV Online, huyu ndio mama yake Zimwi akimshukuru Steve baada ya jana kuja kuwachukua hapa kuwapeleka hospitali Muhimbili na kupata ufafanuzi. Kuna vipimo hapa Zimwi amepima the x-ray, tutavionyesha na kujulikana kama moyo wake una tatizo gani.
Na Zimwi amepewa dawa za siku 10, lakini ameambiwa baada ya siku 10 arudi ili akanunue dawa za kunywa mwezi mzima. Lakini dawa hizi tusimtegemee tu Steve. Zimwi ni wa Watanzania wote. Kwa hiyo tunaomba Watanzania kwa pamoja tuungane tuweze kumsaidia Steve kuanzia chakula. Zimwi sasa hivi afanye kazi mpaka dawa atakazokunywa. Namba yake ya simu itapita hapo chini. Namba ya mwenyewe Zimwi, ukiguswa kumsaidia, msaidie yeye mwenyewe Zimwi moja kwa moja. Umepata mchele, umepata sukari, umepata unga, unaweza ukashuka hapa Sabasaba kwa Mpili ukaulizia kwa kina Zimwi ukaja moja kwa moja. Mimi naitwa Zalia Adam Tabuyanja. Nyuma ya kamera nina Ideo. Endelea kutazama Global TV.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.